Wapendwa watazamaji wangu wa Sober House TV, nina imani kubwa ni wazima wa afya mkifuatilia mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunawaletea, lengo likiwa lile lile, kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la athari zitokanazo na matumizi ya dawa hatari za kulevya. Stori ninayowaletea leo ilianzia hapa kwenye huu mti. Huu mti huu. Kama mwezi na nusu uliopita nilipokea simu kutoka kwa askari polisi, mkuu wa kituo cha polisi cha Kilwa Road nafikiri kule Kurasini, akaniambia kuna kijana amekamatwa anahitaji msaada baada ya kumgundua ni mraibu wa dawa za kulevya na ana hali mbaya sana. Nikatii na nikamwambia basi awaagize watu wamlete. Baada ya kumleta nilimkuta hapa amelala hapa chini, alikuwa hajiwezi kwa kweli. Na niwarudisha nyuma kidogo muone, pata nafasi ya kuona nyuma kidogo ilikuwaje siku ile ya kwanza nakutana naye. Alafu baada ya kuona twende break na twende sasa ukapate nafasi ya kumshuhudia ndugu yetu huyu leo yupo kwenye hali gani na anaendeleaje.
Kunywa kidogo.
Dawa ya maumivu.
Amka basi unywe kidogo upate nguvu.
Dawa ya maumivu wanakuletea. Amka unywe hiyo alafu ndio uje kunywa.
Dawa ya maumivu analetewa.
Huwezi kunywa Huwezi kunywa dawa kabla ya unywe.
Pole, usitapike, jitahidi, jizuie. Ujue kutapika na kwenyewe ni hisia, unajua. Ukihisi kutapika no, off, wewe unajishtukia nini wala hata utapika. Mbe basi dawa, hiyo dawa iko wapi? Ili aende akaoge aingie ndani sasa. Jikaze bana Sultani. Pole. Pole maskini.
Hivyo
Yaani
Jumaa na Jumamosi
hela zake.
Sasa 70 na ngapi? 72.
Masaa 72 ndo yanaishia.
Endelea vizuri.
Mungu mkubwa atakuwa sawa tu Sultani.
Uje upate
Kunywa kunywa Sultani.
usiwazie.
Jitahidi.
Hausikii njaa kununulia chakula? Akipande.
Hiyo itakuwa
Koo limekauka. Jitahidi. Jitahidi Sultani. Akunywa basi. Kunywa juisi yote. Kunywa juisi yote umalize. Zacheua. Ona hii hapo glucose hiyo, mweke mchanganyie na maji. Mimi niko safi kabisa, niko vizuri, niko vyema. Wewe vipi ndugu yangu?
Na mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hali yangu iko freshi.
Nakuona. Unajua hebu tukumbushe jina lako ingawa mimi nakujua.
Namshukuru. Jina langu Sultani Badi, kwa anaishi Mbagala za Kiemu.
Wa wapi? Bwana Sultani Badi. Kuna Badi mmoja anamjua huyo, sijui atakuwa ndugu yako, lakini ngoja nitakuuliza baadaye. Sultani Badi wa Mbagala za Kiemu. Sultani, kumbe wewe mweupe.
Sema kutokana na mazingira tulikuwa tunaishi sio mazingira bora, ndio maana tumekuwa wachafu wachafu, hatujielewi. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi niko vizuri.
Sultani, unajua Sultani, siku ile umetoka polisi, rangi ya ile, yani sorry jamani, mimi nina shida ya L na R. Rangi yako haikuwa hivi kabisa Sultani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ulikuwa mweusi. Yani unajua ambao Ambayo yani mtu mwingine anaweza akasema si wewe yule.
Kwa sababu miaka mingi natumia madawa. Kwa hiyo nimekuwa kama nimeungua vile.
Ah, okay. Kwa hiyo ukiwa unatumia dawa za kulevya huwa kama zinakuunguza na ngozi.
Ya, unaungua na ngozi na pilika za jua kucha upumziki.
Kwenda lesi.
Unakwenda lesi unafikiria dawa tu. Kwa hiyo sasa hivi majukumu kidogo nitakabiliana nayo na kurudi kwenye familia yangu.
Sawa sawa Sultani. Hebu Sultani nikumbushe. Na tuwakumbushe watazamaji kwa sababu ile siku ya kwanza ninakuchukua hukuwa na nguvu kabisa za kuzungumza. Ulikuwa unaumwa sana, ulikuwa una rosto kali sana na yani ulikuwa hata kuzungumza uwezi, ikabidi nikuache tu kwanza. Nikasema ukipata nafuu, ukianza kukaa vizuri. Sasa leo umeanza kukaa vizuri. Jamani, Sultani ameanza kukaa vizuri. Kwa hiyo bado ana safari ndefu ya kuendelea kurecover zaidi. Bado sasa hivi ana kama tu mwezi na siku kadhaa. Nimeona nizungumze naye kwa sababu hatukupata nafasi ya kuzungumza naye siku ile, alikuwa na hali mbaya. Kwa hiyo watu wengi wakawa wananiuliza, jamani tunataka tumuone Sultani, ilikuwaje ilikuwaje? Kwa hiyo nikasema si vibaya nikiwaletea mkaona hali yake vipi inaendelea. Sultani kaka yangu, hivi ulianza kutumia dawa za kulevya mwaka gani?
Mimi nimeanza kutumia dawa za kulevya mwaka 98. Mwaka 98 ndio nimeanza kutumia dawa za kulevya. Nilikuwa kuna baharia mmoja hivi alikuja na meli, ndio alikuwa rafiki yangu huyo, alinidumbukiza kwenye madawa. Alikuwa ananituma naenda kumchukulia, mwisho wake na mimi nikadumbukia.
Ukasema hebu ngoja nionje hiki ninachotumwa ni nini?
Matokeo yake na mimi nikawa natengeneza, mwisho na nachukua kidogo yake kwenda msalani, na mimi natengeneza navuta. Kwa hiyo matokeo yake nimedumbukia.
Mwaka 98 mpaka leo ni miaka mingapi ndugu zangu wa mahesabu? Mwaka 98.
Miaka 24.
Umri wa mtu. Umri wa mtu huo.
Miaka mingi.
Sana. Na huo mwaka 98 ulikuwa unasoma, ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa ni mtoto wa nyumbani, ilikuwaje?
Nilikuwa baharia nafanya kazi melini.
Ah, kumbe nao ulikuwa baharia. Nasikia mabaharia wenyewe huwa wajanja sana.
Kidogo tu.
Hamna, mimi na mjomba wangu alikuwa baharia, ni wajanja. Yani mabaharia za miaka ya zamani, ili uonekane mjanja lazima uwe baharia. Yaani hata unasikia miaka ya zamani ukishuka kwenye meli hata wadada wenyewe wanakukimbilia, yani ukionekana baharia unaonekana mjanja kweli kweli. Ni kweli?
Ni kweli kwa sababu ilikopo kazi siku zile lazima uwe baharia ndo kidogo heshima inakuja.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kuanza kutumia hizo dawa za kulevya uliendelea na ubaharia au ilibidi uachane na hiyo kazi?
Sikuendelea sana, matokeo yake nikaacha. Nikawa pelaso pelaso tu mjini.
Pelaso pelaso ndo nini tena?
Yaani kuhangaika tu, una position.
Ah, pelaso pelaso. Yaani mpiga picha mpata hiyo pelaso pelaso. Tunaiweka kwenye kamusi yetu.
Nikawa nahangaika tu sina position. Maana niko
Danki danki, wasemaga danki danki no position.
ya matokeo yake niko bandarini mara nje mara bandarini mara nje.
Sawa sawa.
Mpaka hivi sasa nimefikia hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo hata ile siku umekamatwa, kwa sababu nasikia ulikamatiwa pale bandarini, ulikuwa kuna mishemishe zako pia za bandarini.
Niko kwenye mishemishi za bandarini, nashuka melini tu nikakutana na Relax. Nashuka akanistopisha, vipi, nikawapa kitambulisho, hawakunielewa.
Okay, tutazungumza hiyo tena. Kwa hiyo baada ya kushuka melini, ulikuwa unapata wapi sasa fedha za kuwezesha wewe kununua madawa? Kwa sababu madawa ni ya ghali, ulikuwa unapata wapi fedha?
Nilikuwa na kostokani kwa vibarua vyangu vilikuwa meme ndani bandarini mamelini mle. Nilikuwa nafanya kazi ndogo ndogo, nikilipwa ule mshahara wangu ndo natoka nje. Nikitoka nje ndo naenda kuhangaikia madawa.
Sawa sawa. Toka mwaka 98 mpaka sasa hivi 2022, ndugu yangu Sultan, ulifanikiwa kupata japo mtoto?
Ya, naye mtoto kabla sijaanza kuvuta.
Ah, okay, kwa atakuwa ni mkubwa sasa. Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Ah, unaye jembe. Anaishi wapi sasa?
Anaishi Mbagala pale pale.
Ah, okay.
Ulifanikiwa kuoa au ulimpata tu?
Nilitoa kama barua sema mambo ya matayarishi ya ndoa ile, mimi ndio ikabidi tayari nishaanza kulipuka. Nikagailisha mambo yale, nikawakataa familia.
Okay. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye madawa sasa na ndoa ikaishia humo humo.
Nikawa sijaendelea tena mambo ya ndoa, nikawa nashughulikia mambo yangu ya dawa tu basi. Bwana vipi, njoo wewe huku bwana, nitakuja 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 mpaka leo.
Kwa hiyo ukathamini zaidi madawa kuliko mke.
Yeah.
Sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi nina miaka 36.
Umezaliwa mwaka 1985.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa Ismaili kakaangu, wakati unaanza kutumia dawa za kulevya nyumbani ulikuwa unaishi na wazazi?
Nilikuwa naishi na wazazi afu nikawakataa. Kwa sababu niliogopa kuharibu haribu nyumbani, na kuna baadhi ya vitu, kwa sababu nilikuwa baharia nishaanza kujijenga, nikaona hapa nikisema nikaekae hapa nitaanza kuuzauza vitu, bora mimi niondoke tu. Nikaondoka. Katika kuondoka tulistoway meli moja hivi kama watu wa 6. Bahati mbaya ile meli ilikuwa haijafika mbali, tumeishia South Africa. Ndio pale nilipotupa dokumenti zangu zile, akazichukua ajenti mmoja akasema hizi nitakutumia katika namba yenu ya chama. Nikamwambia okay, sikumkatalia mimi, nikamwambia sawa, kwa sababu mle katika dokumenti mna namba zote mle za chama nini nini, kwa hiyo akizifuatisha lakini nitakuwa nazipata.
Chama cha mabaharia.
Lakini bahati mbaya katika kufika huku kuja kusikilizia zile dokumenti zitakuja kesho kesho kesho, kimya. Na yule mtu akawa amestaafu. Nikasikia bwana jamaa amestaafu. Nikaona basi tena mimi nishalipuka, sikutaka tena kufuatilia mambo hayo.
Kwa hapo unga umekunogea, hata hamu ya kufuatilia documents tena ikawa hakuna.
Ikawa hamna.
Kwa hiyo hapo ulipo hauna documents zako zinazokuonyesha wewe ni baharia.
Sina tena hapa.
Sasa hivi umerecover, ukitaka kuzipata unafanyaje?
Na kunarudi tena shuleni.
Alafu naona kama chuo cha ubaharia mara nyingi huwa wanakwenda kwenda zile kozi.
Kipo pale pale DMI.
Kwa hiyo utakwenda DMI kwenda kusoma tena. Kuna nani, kutakuwa kuna kumbukumbu zote pale za kuonyesha uliwahi kusoma.
Zipo.
Okay.
Ukiangalia tu kwenye kompyuta wanazikuta.
Hii itakusaidia kuweza kurudi kwenye fani yako ya ubaharia, au sio ndugu yangu?
Nitashukuru sana.
Basi sasa wakati unatumia dawa za kulevya ulikutana na mikasa mingi na imani. Ulikutana na mikasa mingi. Sasa unaweza kutueleza moja ya mikasa ambayo huo ukikaa unajuta sana kwa nini uliingia kwenye dawa za kulevya, hata kama unayo miwili mitatu?
Kuna mkasa mmoja niliupata pale pale posta pale New Africa. Niligombana na askari wa New Africa pale kipindi wanachimba barabara ya mwendokasi, tukawa tunagombania kopa. Sasa wale maaskari wa New Africa wakaona sisi kama tunaiba, kumbe pale barabara ilikuwa inaharibiwa haribiwa ili ijengwe upya. Tukawa tunagombana pale. Sasa katika kugombana ndo bahati mbaya mpaka nikatolewa jino moja hapa.
Hem, tuone. Okay.
Katika kutoa jino nikakamatwa, nikapelekwa kituoni Central. Nikakaa siku nne. Siku nne nikaja nikatolewa.
Na rosto yako hapo.
Hapo na rosto yangu hapo. Katika kutolewa nikarudi tena maskani, nikaendelea na mambo yangu kama kawaida.
Yule askari ulimtafuta labda akusaidie hela ya matibabu?
Nilikwenda pale katika kuulizia ulizia, akaniambia akashahamishwa.
Pole sana. Mkasa mwingine kwa faida ya watazamaji, ili ambao hawajawahi kutumia dawa za kulevya wasiguse kabisa. Yaani mkasa ambao ulikuumiza unasema huu, yani kwa mkasa huu mimi sitathubutu tena kutumia dawa.
Kwa mkasa mwingine nilichukua dawa siku hiyo, nikawa narudi nikakamatwa. Katika kukamatwa nikaambia, bwana, huu mzigo ni mkubwa, umekamatwa nao, itabidi huu ututajie bosi alokupa mzigo huu, au sivyo utakwenda jela miaka mingi, kwa sababu Una hela wewe ya kusema utoe mahakamani ujizamini utakwenda jela. Kwa hiyo tuambie huyu bwana nani amekupa? Nikamwambia huyu mtu mimi nimekutana naye tu njiani, tunafanyana mambo ya biashara mara moja, kila mtu anaondoka. Kwa hiyo siwezi kumuelewa wapi anakaa au wapi yupo. Kwa hiyo bahati nzuri wale watu wakawa waelewa, wakaona huyu maskini tu atapotea, wakaachana na mimi, mimi nikaondoka.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi wazee wapo?
Mpaka sasa hivi wazee wametengana. Kuna mmoja anakaa Bagamoyo, faza ndio yuko hapa.
Yuko hapa Mbagala.
Kaoa mke mwingine. Sema kule bi mkubwa kidogo ameshakuwa alitaya. Kipindi cha uteja wangu nilikuwa namsaidia, ina maana mimi pilika pilika zangu zote, kwa hiyo sikosi kumtumia hela 5,000 10,000. Daily never miss. Kwa hiyo kipindi nipo huku mpaka sasa hivi sijui yule bi mkubwa yuko vipi kule.
Da, maskini. Pole sana. Pole sana. Mwenyezi Mungu atakuwa anajalia tu, kuna watu ambao watakuwa pengine wanamsupport. Kwa sababu we maamuzi yako ya kuwa hapa leo ni maamuzi ya busara sana. Ili ukipona ukamsaidie vizuri sasa mama, au sio?
Yeah.
Na una ndugu zako ambao umezaliwa nao pengine?
Ndugu zangu mimi bwana, tulizaliwa watu watatu. Wa kwanza wetu alikuwa mwanamke amefariki. Wa pili ndio mimi, wa tatu mwanamke. Kwa hiyo tumebaki watu wawili tu.
Na wewe ndo baba, wewe ndo kidume.
Na mimi ndo baba ndo kidume kwa baba na kwa mama.
Sawa sawa.
Niko peke yangu.
Mkasa gani ambao ulikufurahisha au ulikuchekesha ukajiona aisee, yani mimi kuingia kwenye madawa mimi ni mjinga, yani hii kitu kama hiki nafanyiwa mimi? Hebu tuambie.
Kutokana nimepoteza vitu vingi vya nyuma, nikajiona mimi kweli nimefanya uzembe. Na nikiangalia wenzangu wale wadogo wanaochipukia chipukia wana vijumba vidogo vidogo,
Wengine kubwa, Miaka 36 sio mchezo.
wengine vikubwa, wengine wana viwanja, wengine wana vigari. Wakati mimi mwenyewe kipindi hicho kama ningekuwa niko fresh mpaka sasa hivi, ningekuwa na miliki bila pressure.
Kwa sababu ulikuwa unafanya kazi nzuri, ulikuwa baharia.
Nilikuwa na miliki.
Kwa hiyo magunga na kukufanya leo hii wewe.
Unga ndio umenifanya niliziopo mpaka sasa hivi. Nilibezi sana kwenye unga kwa sababu kila ninachopata nakimbilia, kila ninachopata nakimbilia, kila ninachopata nakimbilia. Kuja kutamaki mpaka nimeingia huku. Kwa hiyo muda mrefu sana nimeupoteza kwenye unga.
Wakati unatumia dawa za kulevya kuna watu wengi uliwakosea, si ndio?
Ya, wengi tu.
Unakumbuka wachache ambao umewahi kuwakosea ukasema see, haya makosa ni makubwa. Sasa hivi ukifikiria unaona makosa ni makubwa, ila wakati unavuta ulikuwa unaona kawaida.
Kipindi unavuta unaona kawaida, si umepata?
Hebu niambie makosa hata mawili ambayo umewahi kuwafanyia watu.
Kuna watu fulani wasafiri walikuwa wanatoka Shinyanga, sio wanatoka wapi, tuliwaibia na wenzangu. Katika kuwaibia wale wasafiri wakawa hela zote zile tukachukua sisi, wale wakawa hawana hela tena, sisi tumekimbilia kwenye madawa. Katika kwenda kwenye madawa tumekaa tumevutavuta, tumerudi tukasikia wale watu wapo kituoni wameenda kuomba hifadhi au usafiri wasaidiwe.
Wewe unasafiri kutoka wapi?
Wanatoka Shinyanga, Tabora wanaenda Zanzibar.
Kwetu huko. Sio kwa ndugu zangu hao.
Inawezekana, huwezi kujua.
Okay, sasa wale watu mimi na imani uliwakosea watu wengi, si hao tu, au sio?
Ya wengi wengi wengi.
Sasa kupitia Sober House TV, wewe sasa hivi uko Sober House, au sio?
Ndio.
Mkiwa ndani ya Sober House mnafundishwa hatua 12 ambazo mnazipitia ili uweze kuishi maisha safi. Na pale kuna hatua ambayo inakutaka wewe uombe msamaha kwa watu ambao uliwakosea kwa makusudi, kwa kujua au kutokujua. Sasa mimi nakupa nafasi ya kuwaomba watu msamaha uliowakosea. Omba msamaha wa dhati kabisa ili ukitoka Mungu akujalie usiweze kurejea tena madawa.
Nilikuwa naomba watu wote niliowakosea, naomba wanisamehe, kwa sababu nikitoka nitaendelea tena kuwasaidia, na wale waliokuwapo niwafanyia makosa wanisamehe, ili niungane nao kusaidiana. Mimi
Wasiokujua ambao wewe huwajui.
na wasionijua, na wale wanaonijua wote nitaomba msamaha wanisamehe.
Sawa sawa. Jamani, ndugu yangu Sultani ameomba msamaha kwa wale ambao aliwakosea kwa makusudi au kwa kudhamiria. Ndugu yetu alikuwa kwenye dimbwi zito la utumiaji wa dawa za kulevya na sasa hivi yuko sober house, anaendelea kupata matibabu, na baada ya muda fulani kupita ataruhusiwa kutoka kwenye sober house. Bado unajua una miezi kadhaa mbele ya kumfanya awe sawa kabisa. Kwa hiyo atatoka kwenye sober house. Kwa hiyo nyinyi mkiwa mmemsamehe, Mwenyezi Mungu amemsamehe na yeye mwenyewe amejisamehe na amejifunza, basi itamsaidia yeye kuweza kuendelea vizuri na maisha yake na asirejee kabisa kwenye dawa za kulevya. Au una mpango wa kurudi ndugu yangu?
Hapana, nimepigika sana, nimepigika sana nikifikiria mamangu kwa aliko, da, leo inaniuma, kwa sababu ningekuwa niko timamu tangu mida hiyo ningeshamjengea mazingira mazuri, mpaka sasa hivi angekuwa anaishi vizuri, kwa sababu mtoto wa kiume ndio mimi, alafu nimeshabugi sasa, sina uelekea.
Sasa. Hapana, uibugi. Sasa hivi upo sober house, unasimama tena, au sio? Unapambania maisha yako tena. Mwenyezi Mungu atakujalia. Kikubwa ni ufanyie kazi unayofundishwa.
Amin, nitashukuru sana.
Sawa? Yani kikubwa yani Sultan ni kufanyia kazi na kukubali, na muda mwingi ukiwa umekaa mwenyewe unatakiwa utafakari. Kama unavyozungumza hapa, kuna vijana wadogo wadogo na maisha yao, kuna watu na maisha yao, wewe unapoteza muda, wewe umepoteza muda mrefu sana ambao ungekuwa unajijenga, mama yako anaishi maisha ya shida sana, wewe leo hii ndo mtoto wa kiume ungekuwa unamsaidia. Vile vitu vikuingie kwenye moyo wako na vikuume. Sawa, vikuume kweli kweli, na yani udhamirie hautakaa urudie kilevi cha aina yoyote kwenye maisha yako. Sawa?
Okay, nashukuru.
Sasa huu ni wakati wako kupitia Sober House TV kuzungumza na vijana ambao wameingia kwenye dawa za kulevya na wanaogopa kutoka. Wengine wanaogopa maumivu, mimi siwezi nini nini nini. Hebu waambie wewe nini wafanye?
Ushauri wangu nilikuwa nawaomba wale wagonjwa kama mimi waje Sober House, wasiogope, kwa sababu siku zingine mtu anakwenda jela, anakaa polisi kituoni siku 5, 6, 7, anakwenda jela anakuwa fresh, na akirudi anarudia, kwa sababu hawezi kupewa misingi yoyote kule. Lakini ukiingia Sober House, ukikaa kwa muda huo na msingi unayopata ya darasa, na imani unakuwa vizuri na huwezi tena kutumia dawa hizo. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba vijana wenzangu wanaoshughulikia mambo ya madawa wasiogope, waje Sober House.
Sawa sawa.
Mungu
Nafuu ya kweli inapatikana.
nafuu inapatikana na Mungu atawasaidia, watalikava vizuri.
Amina, amina. Sasa nafikiri wale ambao mnatumia dawa za kulevya mmemsikia ndugu yenu, msiogope maumivu jamani. Maumivu yenyewe siku tatu tu jamani. Na maumivu yenyewe sio kwamba ni maumivu nini, unapewa dawa, unasaidiwa kupewa dawa na maumivu yanapungua, au sio? Sasa zungumza na wale vijana wadogo zako ambao wana usela mwingi, wale wanajaribu jaribu vilevi. Hebu waambie wewe ambaye umevuta dawa za kulevya kwa kipindi kirefu na maisha umeharibu maisha yako, zungumza nao, kwa sababu wengine wazazi wao wanalipa ada nyingi, wanahudumiwa kila kitu, alafu bado unakuta mtu anatoka anaingia kwenye dawa za kulevya.
Mimi nilikuwa na washauri wale wadogo wanaanza kuchipukia kuvuta, waachane nayo hayo madawa, kwa sababu watajaribia maisha yao. Mimi mwenyewe nimevuta kwa muda mrefu mpaka sasa hivi najilaumu, nimepoteza muda mrefu. Na ningekuwa niko vizuri kama wenzangu, nadhani ningekuwa na hali nzuri kama vile vile ninavyotegemea, lakini nimeshapoteza muda. Kwa hiyo nilikuwa naomba vijana wanaochipukia na wao wasidumbukie kama nilivyodumbukia mimi. Waache au waje Sober House.
Kuna mtu mmoja anaitwa Anaitwa Ismail. Aliniambia yuko kwenu kuliko kwenye Sober House. Anasema msidandie shari. Yaani shari haidandiwi jamani, usidandie shari. Kuingia kwenye dawa za kulevya ni kudandia shari. Alafu walisema kisichoshibisha hakionjwi.
Yeah.
Umeelewa? Yaani onja vinavyoshibisha chakula nini nini, lakini kisichoshibisha hakionjwi, achana nacho. Lazima ifike mahala mtu uangalie maisha yako na uthamini maisha yako. Lakini mimi kupitia Sober House TV bado huwa nalia na wazazi, jamani, tulee watoto. Kuzaa peke yake haitoshi. Tuchunguze maisha ya watoto wetu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtoto akienda shule, akirudi, tutenge muda japo wa kuchunguza maisha ya watoto wetu, kuongea nao kirafiki ili watueleze wanayokutana nayo, lakini pia tuwe wawazi. Sober House TV hapo, wawekee watoto wako watazame, waone madhara ambayo wanakutana nayo watu wengine. Hii itawasababisha watoto waogope. Yaani watoto watakuwa aware, wataona kwamba yani kumbe hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo hata wakikutana na kitu dawa za kulevya, watoto yani watakuwa tayari wanauoga tu, nikivuta nitakuwa kama yule anko, kama yule anko Sultani ambavyo alikuwa anagalagala pale chini ya mwembe. Kwa hiyo msiogope, msiache kuwawekea watoto wenu vitu kama hivi ili wajifunze. Mbona mnawawekea miziki? Mbona mnawawekea vitu vingine? Mbona mnawawekea maigizo? Na hii ni elimu ambayo unapaswa watoto kutazama ili wajifunze. Sema na watoto wako, acha kulewa mbele ya watoto wako, sio ujanja bwana. Mzazi, acha kulewa mbele ya mtoto wako, acha kuvuta sigara mbele ya mtoto wako. Hata kama ni halali, si sifa kuvuta. Mtoto anaiga, mtoto ana tabia za kuiga na kuzidisha. Unajua vya kulisi huwa vinazidi. Kwa hiyo wewe unakunywa pombe, kesho mwenzako atakunywa pombe na atazidisha zaidi, utajilaumu wewe. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kukuletea wewe elimu. Lakini mimi nachukua nafasi hii kumshukuru mkuu wa kituo cha Bandari, nafikiri Kurasini Bandari. Yeye yule dada ndo ambaye alikunipigia mimi simu na akasema akakuombea nafasi wewe ya kuja Sober House. Ni askari ambaye ana huruma sana. Yani respect kwako kwa kumuonea huruma ndugu yetu. Sawa, ulikamatwa, akasema mfano huyu anapaswa kwenda Sober House, leo hii huyu hapa. Mheshimiwa ndugu yetu afande mkuu wa kituo cha Bandari, dada nani sijui, nimesahau jina. Umeokoa maisha ya ndugu yetu Sultan, lakini nyuma ya Sultan kuna watu wengi, kuna mama yake, kuna mtoto wake, na inategemea ataoa, pengine atapata familia. Basi wewe utakuwa umeokoa hii familia yote. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri kwa moyo wako wa upendo na huruma. Si watuhumiwa wote wanapaswa kwenda huko, wengine ni kuwaonea huruma. Mkamata uzururaji, ni mteja mraibu, mlete apate matibabu kama ambavyo mpata ndugu yangu Sultani. Leo hii umeona ngozi imeng'aa kabisa, hakuwa hivi. Nyuma alikuwa hivyo amechoka, lakini leo hii yuko hivi. Kwa hiyo nashukuru sana na wale askari ambao walifunga safari kumleta hapa Sultan, lakini pia watu wote wa Sober House ambao tunafanya kazi pamoja, mameneja wa Sober House, kina Chemwa Chemwa jamani, kina Ali Hadi, kina wote ambao wanafanya kazi ya kusaidiana, kina Abdara, kina Mzee Sele, kina Bobu, kina nani, wote ambao tunafanya kazi pamoja, kina Kondo, ya kuhakikisha ndugu zetu hawa wanarudi kwenye hali za kibinadamu, hali za kawaida. Jambo hili ni kubwa sana kuweza kuokoa maisha ya mwingine na kuwa sawa. Kwa hiyo hebu mshukuru na wewe yule askari.
Mimi namshukuru sana askari alionileta huku. Mungu ampe moyo ule ule, na akipata wengine wagonjwa kama mimi akumbuke kuwaleta huku kwa dapili ili wapate recover na masomo menginewe wajielewe siku wakitoka.
Tunakuheshimu sana mkuu wa kituo cha Bandari. Kiko Kurasini nafikiri wapi pale?
Kwa hiyo
Ni Bandari
bandari pale wanaita bendera tatu pale.
Bendera tatu. Mkuu wa kituo cha pale tunakuheshimu sana.
Tunashukuru sana. Mungu ampe maisha.
Lakini unapofundishwa vinakuingia.
Vinaniingia na vifanyia kazi kidogo kidogo vinaniingia.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Basi mimi nikushukuru Sultani kwa muda wako, lakini pia nikushukuru kwa kukubali kwako kuachana na matumizi ya dawa za kulevya.
Yeah.
Mpaka leo nakuona unaendelea vizuri kabisa.
Hata mimi.
Na pia nakushukuru kwa ushauri uliotoa kwa watazamaji wangu.
Wa Sober House TV. Mimi kwa leo sina la ziada jamani, nilitaka kuwaletea tu mrejesho wa ndugu yetu Sultan. Nafikiri mmemuona. Baada ya miezi kadhaa kupita tutamuonyesha tena. Shavu nafikiri itakuwa limefika, lakini nitamshauri afanye mazoezi. Kwa hiyo tuendelee kumuombea kwa sababu bado yuko chini ya uangalizi, bado yuko Sober House anaendelea kutibiwa, na tuendelee kumuombea sana. Lakini pia kama una msaada wowote ambao unataka kumchangia Sultani, nguo, labda unataka kumchangia mama yake, kwa sababu anasema yeye ndo alikuwa akimsaidia mama yake, pamoja na mteja wake alikuwa anamsaidia mama yake. Atakupa namba za, utapiga kwangu, tutakupa namba za mama yake, unaweza kumpelekea hata kilo 1 ya unga, atashukuru. Sultani unaweza kumletea nguo, mafuta, sabuni, chochote ambacho kitamstiri yeye anapokea. Kwa leo ni washukuru sana kwa muda wenu, ninawapenda sana. Nawakumbusha, unapokuwa unatazama Sober House TV usikae mwenyewe, waite na watu wengine, mjaejae, watoto wa jirani, watu wote tu, ili muweze kupata elimu hii ambayo haipatikani kokote zaidi ya kwenye Sober House TV. Naitwa Pili Misana, Sober House TV, say no to drugs. Asante.